Kisa hichi kimepokewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao, ni muttafaq alayhi, yani ni kisa ambacho ni sahihi kabisa. Nao ni hivi, Jurej ilikuwa ni mtu akifanya ibada sana wakati wa nyuma huko Bani Israeli, na akatengeza kibanda chake, akawa anafanya ibada katika kibanda. Akaja mama yake na yeye waswali. Jurej akasema, ya Rabbi ummi wa salati, ya Rabbi ummi wa salati, e mamangu na swala yangu. Jurej mamake yuko ndani ya swala, mamake wamuita, basi akasema ya Rabbi ummi wa salati. Mama kama ule akashika njia akaenda zake. Siku ya pili akaja tena, akija akamwona tena Jurej wa swali, akamwita Jurej, Jurej, ya Jurej, ya Jurej. Jurej akasema ay Rabbi ummi wa salati, e Mola wangu, mamangu na swala yangu. Akaendelea na swala. Akamwendea tena siku ya tatu. Siku ya tatu Jurej anaswali, mama akamwendea akamwita, ya Jurej, ya Jurej. Ya akasema ummi wa salati, mamangu na swala zangu. Mama ke Jurej alikasirika, na hata kama mama yetu pia atakasirika, akuite siku tatu muitikie wewe, hata kama waswala atakasirika lazima. Basi mama kama huyu akamwapiza mwanawe Jurej, akasema Allahumma la tumitu hatta yandhura ila wujuhi lmumisat, e Mola, usimfishe mwanangu mpaka aangalie ama aangaliwe na nyuso za wanawake wazinifu. Yani huyu asife mwanangu mpaka azirike kwa wanawake wazinifu, wanawake malaya, wanawake makahaba. Hata yandhura nyuso, yani aje kukashifiwa na wanawake sampuli malaya na makahaba na wazinifu. Mama ndio alimwapiza mwanawe Jurej ambaye alikuwa akifanya ibada. Na hili ndio hutokea sana kwa wazazi, wakawa ule mtoto mwenye dini mwenye ibada, ule mama ndio kwa hampendi, na ule mtoto asiokuwa na dini ya ibada ndio mama ampenda. Samahani mama zetu, lakini hapo kidogo wafeli. Katika watoto wake akipata mmoja mtu wa marungi, mtu wa mabangi, mtu wa swali, mtu wa marasta, mtu mjeuri, ndio yeye kipenzi chake. Lakini bana mtoto swala, Qurani, madrasa, huwa ni adui yake yule. Wewe uzidi na hizo madrasa zako, uzidi na swala zako, uzidi na matasbihi yako, kama tulivyoambiwa hapa. Kwa huyu angalia TV na usoma Qurani. Ule mwenye soma Qurani wakata kutuma na mamake. Ule mwenye soma Qurani akamwambia mama, ule angalia TV sio mtume yeye usoma Qurani. Baada jawabu yake hajatoka, jawabu kutoka kwa Jureji ndio atatoa jawabu hili. Dua kama hii ikampata Jureji. Sasa Bani Israeli walikaa wakaanza kuzungumza masala Jureji na ibada zake na uchaji Mungu wake. Wajua watu huzungumza, ule mwema huzungumzwa na ule muovu pia huzungumzwa. Mwema akazungumzwa kwa wema na muovu akazungumzwa kwa uovu. Tunaona kama mashallah mtoto fulani ana dini, ana ibada, amesoma, hodari kwa Qurani, hivi utaona sifa. Na kama ni muovu, mtu fulani mkora, muhuni, mwizi, jambazi, Basi katika kuzungumza wale Bani Israila, kulikuwa mwanamke mmoja ambaye ni mkahaba, malaya, mzinibu au mzinifu. Yutamathali bihusna, huyu mwanamke haupigiwa mfano kwa uzuri wake, maana mwanamke mzuri sana, maana malaya lakini ameumbika, malaya mzuri, sio malaya wale, yani mzuri kabisa. Basi mwanamke akamwambia Bani Israila, unamzungumza Jureji, akamba inshitum la aftinannahu, mukitaka mimi nitamfitini huyu, nitamuharibia. Mimi niko tayari. Unajua watu wengine huja kupa pesa akuharibie jina lako, akuharibie sifa yako. Kwa mimi nitamharibia huyo, kama ule wa Nabii Musa, Karun alimpa mtu pesa malaya, Ili amkashifu Nabii Musa mbele za watu. Nabii Musa alipotoa khutba akieleza ile ahkamu sharia, akisema mtu akizini apige mawe mpaka afe. Mwanamke mmoja asema mimi na swala. Swala gani shekhe? Nabii Musa umma. Wajua Bani Israeli kwa wengi sana katika kaumu baada ya Muhammad, Nabii Muhammad Israeli. Mimi na swala. Nabii Musa swala gani? Umesemaje kuhusu kuzini? Umesema azinio apige mawe mpaka afe. Azinio pia. Basi wewe Musa umezini na mimi, malaya. Wajua kuzini kubaya si kuzuri, lakini ubaya zaidi kuzini na malaya, maana ndio ubaya zaidi. Maana wewe na ukimwi karibu wewe jirani hapo eh? Na ni aibu kubwa uonekane wazini na malaya. Maana huna maana kama ule kama leo unaozini naye. Bali si siku kwamba hivi uzini na mwanamke aliyeko ndani, zina zina tu. Lakini ile aibu kwa binadamu kwa ule malaya. Akamwambia basi yule akamwambia Nabii Musa zina mimi. Mimi. Nabii Musa alikasirika. Alikuwa na nyele kwenye kifua zikasimama, akamwapiza. Akamwambia mwanamke sema kweli. Akamwambia nikwambie ukweli, mimi nimetumwa na alionituma ni Karuni, ameniambia nikukashifu kuaibishe. Oh, kumbe watu hutumwa kuaibisha watu. Basi akamwapiza Nabii Musa akamwapiza Karun. Ndio Mwenyezi Mungu akamdondomeza chini ya ardhi. Na mpaka leo adondomea Karun, hajafika mwisho. Kila siku wadondomea kimo chake. Kila yeye ule kama dhiraa 5 dhiraa 5 dhiraa 5. Akadondomea pale kwenye nyumba yake. Wale Bani Israeli akaanza kutoa kisana, muona Musa mwapiza huyu atakale mali yake. Amuona tajiri, amuona wivu, amuhusudu. Nabii Musa, ya Rab, na nyumba yake pia iangamize, pia idondomeze. Nyumba pia idondomeze. Maana Nabii Musa alikuwa mkali sana. Ameapiza nyumba, hebu fikiria mtu nyumba ina hatia gani eh? Aliapiza ni Bani Israeli, Rabbana tmis ala amwali. Aliapiza mali yao yafutike, mali. Walikuwa na pesa, walikuwa na chakula, akaziapiza pesa na akapiza chakula. Basi kilibadilika zikawa mawe zote, kunde zikawa mawe, kunde ikazijile, pesa zikawa mawe. Aliapiza Rabbana tmis ala amwali, na mnapokasirika. Ule mwanamke akaambia le Bani Israeli, inshitum la aftinannahu, mkitaka mtafitinia. Tena kapa Mungu mtafitinia. Makele Bani Israeli kutaja zile ibada zake, akaambia mimi niko tayari nitamharibia jina lake. Kuna watu kwa pesa kuharibia majina ya watu. Watu wengine hupa pesa wazungumze kumkashifu mtu, kumbe ni urongo, kumharibia jina kumbe ni urongo. Mpaka na wewe ujue ule anayesema na ule anayesemwa ndio utajua. Sio kuwa kila asemaye ni mkweli ama kila semao la sawa. Mwenyezi Mungu asema alladhina amanu jaakum fasiqun binabai fatabayanu, mkijiliwa nyinyi na fasik kwa habari fatabayanu, takeni kubainisha, ulizeni, chunguzeni, mfuatieni. Sio umeambiwa watu fulani kadhaa basi umpige vita mtukane. Ah bwana, nimesikia watu wasema. Usisikize watu bwana, sisikiza Mungu. Huyu mwanamke akaja mpaka kwa Jureij, akija amejipamba, akaanza kujipitisha mbele. Unajua tena nake akayo baadhi mume mtangaze mtongoza mke, mke mtongoza mume. Jureij akamwangalia, ana habari naye. Wajua alikuwa na faragha Jureij, kibanda chake kwa nje ya mji, kibanda ikiwa pale pale za kumtia tu mara moja kazi iendelee. Lakini hakumwangalia, hakutaka, sababu ni zina, zina mbaya. Mwangalia Yusuf bwana, ametoa chumbani, tajiri yake, mwanamke mzuri, amefunga milango, lakini hakuzini naye. Wewe Yusuf, Zulekha alifunga mlango, wewe ndio funga mlango, ndio tofauti. Akakumbuka bwanake, innahu rabbi ahsana mathwaya, angalia fadhila sana, ule ni bwanangu. Akamkumbuka tajiri yake, akamwambia vipi nitamkhini tajiri yangu mimi?
Wewe utafurahi kuona mke wa tajiri yako akutaka wewe, tajiri, mimi sina neno, mshahara utakuwa mkubwa na kufutwa kazi sitofutwa mimi. Basi ule katika kumtongoza tongoza hivi yule mwanamke Jureji akakataa. Basi mwanamke akamwendea mchunga mbuzi. Kuna bwana mmoja achunga mbuzi, akamwendea nyumbani kwake pale pale alipokuweko nyumbani kwake, akaenda akaipeleka mchunga mbuzi, basi naye akamchunga na ule. Kenda yule mwanamke pale, ule mchunga hata kuchelewa, alifunga goli tu, akazini naye salama za akizini, mimba ikaingia. Oh, malaya, mimba ikaingia. Japo malaya hula madawa asishike mimba, lakini mimba ikaingia. Aliposhika mimba malaya, yeye amechukua hadi mpaka mwaribe jina Jureji, akaja akazaa. Alipozaa mtoto yule malaya, angalia, kwenda kwa Jureji, Jureji amekataa, Jureji ambaye sitaki, amekwenda kwa mchungaji mbuzi. Maana kusema mchunga, wengine ni mwenye kanisa, mchungaji mbuzi. Amekwenda akamwingilia, akashika mimba, akazaa. Alipozaa akaenda akamtangazia jina baya watu, akasema huwa min Jureji, huwa min Jureji, ati mtoto huyu wa Jureji huyu. Ah, salala, Jureji amekataa. Mtoto na mchunga mbuzi usema Jureji, Jureji. Jamaa, wajua watu uzengea ngoma, uzengea kucheza. Shakuja ngoma tuanza kucheza tena. Kukatokota mji mzima. Jureji amezima. Unajua mtu mkubwa akipata jambo huwa kubwa, huwa kama jabali. Lakini mtu mdogo akifanya jambo kama jabali huwa kama kidogo. Ndio Nabii Isa akasema haya madhambi kwa mtu mkubwa huona kama jabali usoni mwake, lakini mtu mdogo madhambi huona kama nzi tu, umsuta tu akafanya. Basi kakisahani kumeenea habari Jureji amezini, Jureji amezini. Jamaa wakatoka fujo fujo hapa kwa Jureji kibanda chake pale. Wakifika pale kibanda ametengeneza cha kigorofa hivi kidogo, wakaja akamvuta akamwangusha chini. Baada ya kumwangusha chini akaanza kumtandika, pigwa pigwa kweli kweli, utafikiri mwizi. Pigwa, kibanda chake kachomwa lambani, bondo achomwa lambani, akala makofi magumi, utafikiri mwizi amejepa mchana. Sio mwizi ajepa usiku, maana jepa usiku mpati, wewe jepa mchana. Pigwa pigwa pigwa. Jureji maskini apigwa, hajui sababu ya kupigwa nini, hakuiba, hakufanya kitu, hakuzini, hakukosa. Akaambia tumashanukum, munani ninyi, jambo gani? Bali akamwambiaje? Zanaita bihadhi albaqi, wewe Jureji umezini na huyu malaya, huyu mzinibu huyu, umezini naye malaya kwa pale pale. Kisha fawadat minka, amepata mtoto kwa mwanaharamu wako huyu, chukua mwanaharamu wako huyu. Sasa mwanaharamu pata wapi mimi? Jureji akasema au nasipige, aina sabiu, wapi mtoto? Leteni mtoto. Akaja akaletewa yule mtoto, mtoto mwanaharamu. Unajua kuzaa mwanaharamu ni aibu, ni kashfa. Maka hujui mweke, hujui muue, hujui mtupe. Ndio tuna tuinge kwa za haramu watupa. Kuna watoto wamepakana na haramu makaburini, kuna watoto wamepatikana baharini, kuna watoto wamepatikana kisimani, kuna watoto wamepatikana chini ya miti, bali kuna wengine wameteka katika mashimo ya choo, haswa watoto wana haramu. Baada ya uzinivu na uuaji. Wewe ukimuua mwanaharamu utapata madhambi, utapata madhambi ya kuua, uzinifu unao, madhambi na kuua unao. Ushakuzaa si shughuli zako, si unataka mwenyewe. Sasa tena wakimbia nini eh? Kwani wewe fikiri pale ulipokuwa ukimwingilia yule mwanamke malaya, ulifikiri atazaa senti? Si atazaa mtoto tu. Aina sabi, wapi mtoto? Basi jamaa akamleta. Walipomleta fanya nini? Hakumuua. Dauni hata usalia. Akaambia jamaa, niacheni ni swali. Mimi nataka kuswali raka mbili.
Jamaa akamwambia swali, watu tele hapa, fujo, mwizi, mzinifu huyo. Kujifanya shekhe ni ustadhi, ni mwalimu, ni imamu, kumbe ni mzinifu huyo. Jureji akapiga raka mbili za haja. Baada ya kupiga akamwendea yule mtoto, fatwana fi batnihi, akamtoma katika tumbo lake. Kaja kumtoma tumbo, akamtoma. Haya, kwa nini kumtoma? Akamwambia ya ghulam man abuk, mtoto mchanga shekhe, ambaye ya ghulam, babako nani? Basi yule mtoto alionyesha karama Jureji. Ule mtoto mwenyewe akasema fulanu rai, si wewe bwana Jureji, ni ule mchunga mbuzi, si wewe, ni ule mchunga mbuzi. Mtoto hajafika kusema, hajafika wakati, lakini kaonyesha karama. Hizi zaitwa nini? Karama. Karama ni kitu ambacho kwamba hakiingia akilini. Wewe usema haingia akilini, basi ndio karama kule kutoingia akilini. Lakini tutasemaje ingia akilini? Sasa ingia akili ya nani? Akili yako wewe una akili ya kuingia akili? Ukisema ingia akilini, maana ndio karama. Ukisikia karama ujue hazingia akilini. Karama amfanya jambo fulani la ajabu, aingia akilini. Basi mtoto hajasema na akasema neno hilo, kisha akafunga kuzungumza, kusema tena. Ndio karama hizo. Hakusema tena. Hata wale wengine watoto akizungumza kidogo, ashakuwa tena si Sheikh Sharifu, ashakuwa tena mtu mkubwa, asha nini. Mzungumza si bahati tu, kwani siku zote. Wale wakaanza wakamwomba. Ndio Mtume akasema katika watoto wanne waliozungumza, mmoja ni huyu Jureji, na mmoja ni yule aliyoshuhudia Nabii Yusufu, na mmoja takallama fil mahdi arba'atun, waliozungumza ulezini, mmoja ni Nabii Isa, na mmoja ni yule mwanamke mtoto mamake alitamani mtoto awe kama ule, na mmoja ashabul ukhdud. Kwa Nabii Isa wa kwanza, ule aliyoshuhudia Yusuf wa pili, wa tatu ni Jureji, wa nne ni ule ashabul ukhdud, ule mama atakuwa katika moto akaogopa, mtoto wake akamwambia kai wala tatakasi fa inaka, ingia usijali katika haki. Ule mtoto aliposema, jamaa walinamsha kichwa chini, ikabidi wende wamwangukie Jureji na waanze kumuomba msamaha, na waone kweli huyu ni walii. Wakaanza tena kumbusu. Watu wanambusu kweli kweli, wanambusu pa kwenye maguu. Tena si kumbusu tu, watamasahuna bi. Hii ni hadithi ya Sahih Bukhari shekhe. Wewe kama kubusu mbida ni Sahih Bukhari, ni si mimi. Iko Riyadhus Salihina, iko hadithini. Wakaanza kupapasa, tamasahuna bi. Yani mtu anampapasa, baada ya kupapasa ule mkono anafuta katika uso wake. Yani fanya hivi kisha kama maswahaba walipokuwa mtume akitawadha, kadu waktatiliwa yale maji ya mtume anayotawadha, wakiyakinga atakujana, kisha famasahabi mtu akijipaka ni maji ya mtume. Na mtu ambaye kama kupata maji ya mtume kutawadha, akichukua ya yule aliyopata maji ya mtume. Hii ndio tamasu, ndio kutabaruku. Ndio kutabaruku haifai. Kutabaruku maswahaba wenyewe wametabaruku na mtume. Na wewe vile pale unapomshumu mtu watabaruku na yeye. Nini maana kutabaruku? Maana yake utaka baraka. Wewe unapomshumu mwanachuoni, unapomshumu Ahlul Bait, unapomshumu mzazi wako, ni maana taka baraka zake. Basi akampangusa hivi, kisha akamwomba msamaha, tumekosea, na hili ndio funzo, sifanye haraka. Qalu nabni laka sawmataka min dhahabi, wakamwambia sisi tutakutengezea nyumba yako, sio kwa makuti tu na miti, sasa tutengeza nyumba ya dhahabu, nyumba ya dhahabu, mlango wa dhahabu, ukuta wa dhahabu, bamba la dhahabu, madirisha ya dhahabu. Wako tayari watoe mamilionia kwa sababu haki wameiona, na ukiona haki urudi nyuma. Nabni laka sawmataka min dhahabi. Jureji akamwambia basi hizo za kujenga nipeni mwenyewe, nipeni mwenyewe nitie mfukoni. Jureji akamwambia la, sitaki bwana. Aiduha min tinin kama kanat, rudisheni vile ilivyokuwa. Nataka kile kile kibanda changu cha makuti na mbao na miti, sitaki kibanda cha dhahabu. Huyu ndio Jureji, huyu ndio wali.
Sasa mama katika daraja, mama kuna daraja tatu, ama kuna katika yeye na baba na daraja tatu, lakini katika hukumu zake kuna hukumu nne. Kuna faradhi, kuna fardhu kifaya, kuna sunna. Yani kuna faradhi, kuna fardhu kifaya, kuna sunna, kuna jambo ambalo kwamba halina umuhimu. Sasa mama yako akikuita katika jambo la faradhi usimsikize. Mathalan kwamba usiswali alfajiri, usifunge, lakini kwa swala ya sunna mamako akikuita vunja swala uende. Sunna uvunjwe. Hata saumu mke wako hafai kufunga mpaka ruhusa yako, na kama amefungua lazima afungue. Sunna si qada. Yani mathalan kuna Ashura, kuna Arafa, mke wako afunga, wewe kaja mwanzo hafai kufunga bila ruhusa yako, na akifunga anaweza kumwambia fungua, wala hapati madhambi, wala hupati madhambi. Sunna na sunna waweza kuikata, waweza kufunga sunna kisha ukaamua ughairi. Ama fardhu kifaya akifanya huyu mwingine utoshelezeka. Lakini kama sasa hapa Jureji ilikuwa yeye waswali sunna, wanazuoni wakwambia lao kama Jureji alikuwa ajua fiqh angelivunja swala akamsikiza mamake, lao kama alikuwa ajua fiqh, lakini hakujua fiqh wakati wa nyuma. Angalia sahaba mmoja akiitwa Abu Said bin Mualla. Abu Said bin Mualla huyu alikuwa akiswali swala ya faradhi. Maka alikuwa kwa Mtume akamwambia nifundishe katika sura kubwa katika Qur'ani. Mtume ameanza kufundisha. Sasa kwa swali katika swala ya faradhi akaitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Said, ya Aba swali. Basi akumsikiza Mtume akaswali mpaka apamaliza. Alipomaliza akaenda kwa Mtume, Mtume akamwambia nimekuita hata kuja kuswali wewe. Wewe kwa nini huja kusikiza? Rasulullah kuswali bwana. Mimi naswali faradhi. Mtume akamwambia wewe kusoma ya Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Mungu anasema nyinyi mlioamini, mtakapoitwa na mtume muitikieni. Mwenyezi Mungu muitikieni. Kwa hiyo huyu Abu Saidi ilikuwa saa yake ameitwa na mtume, akamsikize mtume, amtumikie mtume, kisha aendelee na swala, wala swala yake haitobatilika na ataendelea pale alipokoma pale. Yaani mtume anaweza kukuita wewe ndani ya swala na swala yako sibatilike na ukamsikiza. Si mtume tu, hata mwingine. Wewe uko nyumbani kwako waswali, wamuona mtoto wako kwenye kitanda atakuanguka, usivunje swala, nenda akamchukua umweke, uendelee na swala. Usivunje swala, swala ivunje, mchukue umweke chini. Wewe swali mbele muona nyoka, wewe una swala, usivunje swala. Katika bakora mtandike, uendelee na swala. Hii ndio wewe swali uko mtito kule mida gari piga honi, bibi, uko ndani ya swala, usivunje swala, nenda endelea swala pa kwenye gari na swala yako ni sahihi. Muhimu usizungumze, muhimu usizungumze. Ukisema swala batil. Mwizi ameingia kwako, wewe swali, mwizi fungua kabati, usivunje swala, mwendee mtie makofi, mpige na uko endelea na swala. Useme mwizi mwizi mwizi, swala kwisha. Kwa swala yaweza ukaendelea swala. Ama saumu lazima ulipe na utoe kafara. Mathalan kuna mtwani pale watembea, kuna mtoto ogelea wazama baharini, piga maji, wewe wajua kuoga, basi pale piga chomo, wafunga somo Ramadhani. Maana nimekwambia Ramadhani ukioga kwenye bahari, kwenye mto, kwenye swimming, saumu batil, mpaka uweze kujikifunika kitu kizima hichi kisingie maji, ndio saumu itakuwa sahihi. Sasa wewe muokoe yule mtoto, saumu huna, ushaibatilisha. Lakini usile, ukila utapata madhara. Asina saumu safadhali la, usile, kana njaa. Kisha kuna kulipa, kuna na faini pia, sababu muokoa mtu, itabidi ulipe Ramadhani Kisha utoe na nusu kilo, sababu umekuwa mtu umebatilisha somo. Lakini swala utaendelea nayo. Basi akarudishiwa kibanda chake. Sasa hadithi hii tuambiwa alqadaru muwakkalu bil mantiq, qadari imewakilishwa na kuzungumza. Na hapa ndiyo tutakuwa tupata darasa, fala tadu ala auladikum, wazee, mababa, mamama, tunawahusia msiwapize vijana venu. Mamama, mababa, msiwapize, dua ni kabuli. Wajua kuna wakati malaika utikia amini. Sayyidina Umar wakati mmoja alimuona bwana mmoja mtu mzima, mkono wake umepoza, yani mkono wake haufanyi kazi, mkono kwa hivi tu. Sayyidina Umar akamuuliza, maladhi asaba yadak yaduka, imepata nini mkono wako? Maladhi asaba yaduka, mkono wako umepata nini? Akamwambia, daa ali ya abi fil jahiliya an tushalla fashullat. Ule mtu akamwambia, baba yangu ameniapiza katika jahilia, nipoze nikapoza, mimi nimeapizwa na baba yangu. Sasa hebu tukatasawar, hii ni mapizo katika jahilia, haja katika mapizo katika Uislamu. Taka baba aula. Kwa sisi badili daala, sisi wa daali kutuombe dua. Usimwapize. Sio mtoto wako umevunja kitu, wewe umevunja sahani, Mungu avunje moyo wako. Akivunja moyo wako, moyo na sahani bora ni bali mwambie Mungu akutengeze. Watu wameteta, wewe usiwapize. Mama, kuna ndugu ameteta, asema Mungu awaangamize ikifika kabuli. Sasa tufahamisha, sema Mungu amuongoze, usimwapize bwana. Mungu akupe kipofu, akuvunje mkono, akuvunje mguu. Dua ni kabuli. Dua ni kabuli. Mtume aliwapiza baadhi ya watu. Mmoja mtume kwa kila kwa mkono wa kushoto. Mtume ambaye kul biyaminika, kula kwa kulia. Akamba la stati, usiwezi. Mtume akasema mtume, kwa hivyo nustadhe, akamwapiza. Akamwapiza mastatwata, maana kutoweza. Basi yule bwana mpaka hakuweza tena mkono wake kuweka katika mdomo, mkono ulisaka hivi tu. Kwa ukiapizwa, dua ya mzazi ni kabuli, dua ya mwalimu ni kabuli. Mtume alimwita Muawiya andike wahi. Muawiya akamwambiaje? Akamwambia mimi nala. Mtume kwamba Jibril amekuja, ambia nala. Mtume akamwambia la ashba Allahu batnak, mwana kutoshiba wewe, mwana kutoshiba. Basi Muawiya dua ilipata, hakushiba maishani mwake, hashibi. Akichoka kutafuna tu, lakini kushiba hashibi. Utampikia wali gunia zima, ataupiga wote na kushiba hashibi. Utamchinjia mbuzi mzima, atamla wote, lakini ismu ya kushiba kwake ni marufuku. Hashibi, hashibi. Kwa hiyo kuapizwa usiapize. Kisha naba mapana mafunzo, wadazani law anna kula nasi zanu, wazinifu siku zote wapenda na watu wazinifu kama wao, na wizi wapenda watu wawizi kama wao, na wale malaya wapenda watu kama wao, na wale mama kaumuluti wapenda watu kama wao, ikiwa mafaili kama mafaulu, wenye kufanya wenye kufanya, yani watu wafanya madhambi atakana wao wenzao wafanye, wale wenye kuvuta bangi watakana wenzao wavute bangi kama wao. Kwa hiyo sasa utie akilini wewe na ujue ni mitihani. Na hii ni wale waliofanya mpango hiyo, ni wale mamaasi, wale maasi ndio wale wenye madhambi ndio walifanya watakumharibia jina lake. Kwa watu wakiharibia mashehe wale huwa ni waovu, watakuharibia majina yao wale mashehe waharibike kama namna walivyoharibika wao. Angalia wale wanabii Ibrahimu, wao watu wa shirki wataka Ibrahimu wamharibie, wakamtia ndani ya moto, kwa sababu hatakuwa ni mushirikina, hatakuwa kafiri. Wale ambao kama watu wa Luti wasema akhriju ala luti min qaryatikum innahum nasu yatataw. Kwa wale watu wabaya watakana wenzao pia wawe wabaya. Hiyo ndio katika mazingatio ya pili. Mazingatio ya tatu, mtu akipatikana shida ende ndani ya swala.
Katika swala nitapata suluhisho. Hata yule Khubayb bin Adi alipotaka kuuliwa, alimwambia niacheni nikaswali, ili umri wake kumalizika amalizike ndani ya swala. Mtume akamwambia arihna biha ya Bilal, sisi tunasema arihna mina, Mtume asema arihna biha. Mtume atumia biha, sio sema mina mina. Yani Mtume akisikia dhiki, Mtume akiana dhiki, ambaye tufurahishe, tupe raha. Raha ya Mtume ilikuwa ni kuswali. Sisi raha yetu nini? Ni kula marungi. Raha yetu ni kuzini. Raha yetu kula, lakini Mtume raha yake kuswali. Akisikia dhiki huenda kuswali. Lakini sisi umabama kimu kimu kimu, sikutaka raha swala, wataka kupumzika. Kimu tuswali twende zetu, sala atakwenda zako. Yani kama unasema yule hujui kumbe thawabu zaongezeka ukikaa tu. Kimu bwana, tunaanza kuswali bwana. Sisi tunapata mashughuli yetu, sema shughuli na swala bora nini? Sisi hatuna hamu ya ile swala, tuna hamu baada ya swala tutoke. Kun ma Allah yakun ma, kuwa pamoja na Mungu na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hii ndio message yetu ya leo, risala. Kun ma Allah yakun ma'ak, kuwa pamoja na Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mtume alitolewa Maka kwenye giza akakimbia atakuliwa, akarudi mchana na akaingia mchana na milango yote akaingia. Yusuf aliingia jela kwa dhulma, akitoka amekuwa mheshimiwa. Basi Allah tutakoma hapa, na inshallah na kesho twenda tena. Kesho tuangalia mwanamke. Tuna mwanamke mmoja ambaye alikuja kupata adhabu, alifungwa mikono na maguu, anawekwa chini, kisha alafu kunatukuliwa jiwe linawekwa kwenye kifua chake. Inshallah tutamwangalia ni mwanamke gani. Mwenyezi Mungu ajalie madasta min khair fadha bin sana, wallahu rasulu a'lam.